Anataka kutoka.
Yaani hapa sasa kila mtu angeamua kwenda kwa kazini kwa mtu tungefika hapa.
Inajulikana hivi, ndio maana namsubiri hapa atoke.
Kwani ungemuita tofauti na hapa
Mama!
Sema mimi nadhani kikubwa tulimalize tu.
asingekuja?
Mama, mbona tunakusubiri wewe kwenye?
Tuongee tulimalize.
Mama
Nakuja nilikuwa na nani na kazi hapa na mwage vumbi.
Sasa unamwagilia nini watu huko kwenye kikao mamangu?
Sasa mambo ya mama sasa.
Yale sasa.
Mimi siwezi kukaa sehemu pana vumbi. Tukae hapa tunaongea vumbi na kifua.
Mbona palikuwa hivi hivi kabla tujaje?
Kwanza kuna nchi gani ambayo haina vumbi?
Mimi siwezi kukaa hapa bila na vumbi.
Kuna nchi gani haina vumbi?
Knowledge mwanangu, knowledge mimi.
Mama tunaongea.
Knowledge mimi, knowledge inanisumbua.
Unaona mambo ya unaona?
Unaona sasa, unaona?
Ile sio kunyenyekea, kikao bila huyu akiendi.
Ah, kiendi vipi speaker bwana?
Sawa, sasa kwa ndio mwage maji sasa. Haya mama, karibu. Kaa hapa mama, usitoka.
Kaa hapo, kalia dumu.
Kalia dumu sio katupa laana.
Haya.
Kakupa dumu ikakalia friji, mimi nikakalia hata kigomba.
Mgongo huu.
Pole mama. Pole pole, basi basi mama.
Mgongo
Mama shikamo. Mama tuliko.
Toka 70 tunafanya kazi, toka miaka ya 70 mpaka leo Tanzania hatuna watoto mjini hapa.
Jamani, kama ambavyo mnajua tulikusudia leo kukubaliana kwamba tutakuwa na kikao
Kwanza kuna nini?
Ndio.
na ndio tunachoshukuru.
Ndio kinaanza kikao hiki. Basi naomba dakika moja.
Mama, dakika moja muda
Sio moja
Mama, tena mbona?
unachelewa, sisi watu na majukumu.
tu. Nili na nini kwa sijafungia kitu kwa ajili ya yale maongezi. Dakika moja.
Haya mambo ya kumnyenyekea basi. Angalia sasa.
Nani ai kinani kikaa kinaniumiza huko?
Kina ngoja kina msumari hapo.
Kina msumari.
Angoja.
Hey. Nakuja kutoboa vya kutoboa. Achana na uweka mwenyewe wa mitego. Karibu baba.
Kwa hiyo nakalia msumari.
Kwa hiyo jamani, kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwamba tunakutana kwenye kikao cha kifamilia na juu ya jambo zito ambalo kila mmoja hapa ameshindwa kulifanya kwa uthubutu wake.
Na linamgusa kila mtu.
Yeah.
Kilichotufanya tuje hapa ni kwa sababu tumeshindwa kufanya binafsi.
Kabisa.
Nilikuomba kaka mkubwa usimamie kikao hiki, umeshindwa.
Nimeshindwa. Ndio.
Wewe umeshindwa, dada mkubwa ameshindwa, wewe umeshindwa, dada wetu tunakutegemea msomi umeshindwa, dogo umeshindwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa sababu tegemeo letu la mwisho ni mama hapa, kwamba atusaidie. Sisi kwenye hii familia hakuna maendeleo. Kwenye hii familia hakuna mtoto anayefanya vizuri. Kwenye ukoo wenu wewe peke yako ndio uko ambao unategemewa na ndio hali iliyonayo ndio hii. Angalia huyu nyumbani kwao, angalieni mimi, angalieni kwa kina dada hao, angalieni kwao, angalieni kwao. Hakuna hata mtu mmoja ana mafanikio.
Yaani kwa kifupi, ukoo wa shangazi hasara, ukoo wa baba mkubwa hasara, kwa babu hamna hata mwenye maendeleo, tumebaki tu tunalogana, tumebaki hatuna maendeleo, shule yenyewe hatujaenda. Yaani ukoo mtu ambaye afadhali ana 50,000 kwa mwezi. Sisi yali tumechoka.
Alafu sasa watu baki mtaani wanatuambia haya maneno. Sisi yanazunguka.
Na maneno yanazunguka.
Yazunguka.
Wanatuambia kila siku, jamani, shida ipo humo humo kwenye familia yenu.
Sasa sisi tukijiangalia hamna shida yoyote. Wewe umeona kuna shida?
Umeelewa sijui? Mimi sijaona.
Wewe umeona kuna shida?
Ah, mimi sijaona, sijaona.
Wewe umeona kuna shida?
Nani?
Hamna.
Wewe dada umeona? Wewe umeona kuna
Nani?
Subiri, na kingine, na kingine.
shida? Wewe dada umeona kuna shida?
Kuna shida?
Sikiliza, shida yangu moja sijaisema.
Umeona kuna shida?
Kuna shida mama Bititi?
Kuna kingine, mara mimi bonge mnene, kumbe kuna vitu nimewekwa.
Unaona?
Si maana tumbo hili. Unajua mimi mnene, sijui nakula, sijui nini. Kuna vitu viko humu, sio mwili wangu.
Kwa hiyo sio mwili wako.
Sio yeye.
Unaona?
Mimi mwenyewe nimepewa habari nimeshindwa kuongea.
Kuna vitu viko humu. Humu vitu.
Sikiliza, weka sikio, weka sikio.
Vitu viko humu vitu.
Weka sikio hapo.
Kweli kuna vitu kama vinagonga kama masufuria.
Unaona?
Yaani kama mtu kabeba scraper.
Sio yeye.
Jamani, watu wabaya.
Unaona? Lakini mtaani watu wanasema tatizo liko humu humu ndani.
Na yote ni mambo yanatoka mwenye ukoo.
Mpo tayari? Samahani, umemaliza?
Sasa mbona humu ndani haonekani mtu yoyote mwenye sura ya kusema ni mbaya?
Kama umemaliza niambie. Nasema kama umemaliza niambie.
Bado hatujamaliza.
Ah, mama tuchama
Yani wewe
Kingine?
ango kingine.
umemaliza kuongea nikwambie mimi majibu?
Ah, sikia mama.
Kingine.
Shangazi.
Hujaelewa mama.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Sikiliza. Yaani matatizo yanavyotokea kwenye familia, ngoja basi.
Si huyu nyinyi mnahangaika nini? Si mniite hapa mimi nimtaje? Ndio maana nauliza mmemaliza kunieleza matatizo yenu.
Nani?
Mnamtafuta anayefunga vizazi humu.
Ndio.
Anayesababisha mkizaa watoto wanakufa.
Ndio.
Anayeroga ajira zenu. Anayesababisha mnatembea na gundu kila kona.
Ndio.
Mnahangaika nini?
Alijaza vitu humu.
Aliyejaza vitu kwenye tumbo la dada.
Sogea wewe, sogea hivi. Sogea hivi. Sogea pale.
Mbona mambo ya ajabu tena haya?
Kaa. Mchawi wa ukoo huu, na mimi nilimuonya huyu. Marehemu mjomba anakufa, nikamwambia boksi lake usiguse. Anakufa marehemu mjomba, tunazika na wasikia wakina nani wakina babu wanasema mikoba ya mjomba talisi nani, akachukua huyu. Huyu ndiye anatafuna vizazi vya ukoo. Huyu ndiye aliyesababisha huyu alivimba kipindi kile, amevimba hapa, anashindwa kuvaa suruali mtoto, pametuna, kamtunisha huyu. Huyu baba we uchawi unaofanya waambie hao unafanya kwa maslahi gani, unanufaika nini?
Shangazi, shangazi, shangazi. Shangazi. Shangazi, unataka kuniambia ile nyumba juzi imeungua babu, bibi na wajukuu wote, kasababisha huyu?
Huyu Na uchawi wa huyu sio mpaka uende kwa mganga ukaague. Mimi nakutana naye kila siku nikitoka chooni saa 8 za usiku.
Bila nguo.
Namkuta
bila nguo.
Hebu kwanza tuweze. Umewahi kumuona?
Huyu
yuko wa TIT wa mnyama.
Mimi nimemkata makofi juzi. Juzi nimemkuta anataka kuanza kumloga mtoto wa Jennifer, bali nilikufanya nini? Na nimekuonya nikakwambia hapa kwangu Agusti mimi niko na bwana wa majeshi, na nikiwaambia mwa mnalala na Biblia nyinyi ndio mnanisumbua, nikiwaambia mwa mnasali. Nawaambia mwa mnasali kabla ya kulala.
Sisi tulikuwa tunajua.
Huyu hapa kinachomkomesha humu ndani, akiingia anakutana na Wakorinto wa Galatia, anapepesuka pepesuka, utamwona hapa na jamba jamba anaruka ruka, anakimbia.
Nalala na Zaburi.
Nisingekuwa na bwana wa majeshi humu ndani, mimi mwenyewe mbona alishanivimbisha manyonyo yalikuwa hivi. Nataka Mbeya mimi chuchu saa 6 huyu
anakunyonya.
Waambie hao.
Sasa mama, kama una bwana wa majeshi, mimi nikimchukua bwana wa mgambo itasaidia?
Sasa hapo ndio mtakapojua nyinyi. Lakini mnatafuta mchawi, vizazi sijui wake zenu, mimba inashika siku mbili imepokonyoka.
Bwana mdogo.
Huyu
mimi nilikuwepo.
Kabla uondoke kaka.
Sasa
tupate mwafaka.
Tunafanya nini? Kapewa tuhuma zote kanyamaza. Tunafanya nini hapa?
Hebu tuulize kwanza kwa. Baba mzee.
Haya anaosema ni kweli.
Waambie watoto.
Tunaomba sisi kujiridhisha na hizi kauli. Ni kweli ni wewe baba unayetufanyia hivi, na kama ni wewe ni kwa nini? Tumekukosea nini?
Na kwa nini uko huu?
Na akikubali. Leo ndio siku ya mwisho anachoma vitu vyake vyote. Vinginevyo tunamvua nguo, tunamnyoa nywele, tunachoma na kila kitu vyake hapa.
Shangazi, mimi ninavyojua kila mtu anataka ukoo wake uendelee. Yeye angekuwa wa maana, angeroga tatu wa wenzake.
Aende kuroga Wahindi huko.
Sisi tubaki tuone tuna maisha.
Ndio nachogombana naye mimi.
Wahindi wana mahela.
Na ndio maana tunaongea wote katukalia nyuma.
Loga hao wanaongoza Yanga, Loga anaongoza Simba.
Njoo huku mzee, njoo huku, njoo huku.
Jamani, mimi mnisamehe.
Hebu kaa.
Kaa chini bwana mzee wetu.
Kaa bwana.
Mambo gani sasa haya?
Utaacha lini uchawi wewe? Uchawi unakusaidia nini wewe?
Sasa bado uloge tuichukue tuiongoze Simba au Yanga. Unatuloga tena sisi tunashuka chini.
Haya yote yanayosema ni kweli wewe mzee unayafanya haya?
Mpaka kuanzia utoto wangu mpaka nazeeka sijawahi kuwa na nyumba wala gari wala bajaji. Nyie mnakuja mnanipita tu sha. Fanyaje sasa?
Sasa ndio waroge au uzidishe kazi kwenye vibarua?
Jamani, mimi nilikuwa naomba hivi kwa huruma yenu.
Nakuuliza wewe, ndio anakuzidi kimaendeleo, ndio unawaroga?
Kwa huruma yenu nisikizeni, mimi sina kitu cha kupoteza, sio bwana?
Hivi wewe uchawi unakusaidia nini wewe uchawi?
Mimi sina kitu cha kupoteza kwamba chochote ambacho serikali itaamua kunichukulia hiyo hatua.
Wewe ufanye nini?
Uko mbali.
Uko mbali.
Yaani sheria mkononi ndio
Kaka wazi.
No.
Una nguvu.
Ukishafanya kosa ukamuua huyu, serikali haitomwangalia tena huyu.
Ukishamuua Haitomwangalia huyu.
Wewe bado una maisha, wewe bado mdogo.
Nyinyi inabidi muwe salama, mmoja aangamie, nyinyi muwe salama.
Sio kwa kumzuru huyu.
Dawa ya kumwangamiza huyu kuwa we mtu msafi.
Mjomba, mimi si
Yaani wewe unataka kumwangamiza huyu kuwa msafi.
Yaani wewe tena unataka kwenda jela, una familia, watoto wadogo, mke anakutegemea, unapotea kwa sababu ya huyu.
Kakae kule. Mwacha inuke kule.
Shangazi.
Huyu
Mimi aliniloga.
Tushajua kumbe wivu ni maendeleo tu.
Nampa laana.
Huyu huko akuponye tu.
Wewe na laana yako hata kuku ashiki, wewe bado mdogo sana.
Sasa
Wewe hata ukizikili uchi jibinue, binuka sarakasi acrobatic laana yako impati mtu. Umekisikia itiki? Nampa laana, nampa laana.
Hebu sikizeni bongo.
Nifanyeni vitu vitolewe.
Wewe nenda gym.
Kocha, kabla gym.
Nenda
Nani? Mama mwambie mjomba.
Nenda gym, punguza na mafuta.
Mzee, Hivi vitu huyu dada.
Mama mwambie mjomba.
Ah, kwanza tumuulize kaviweka?
Mzee samani, rudi hapa tena katikati.
Rudi hapa.
Njoo hapa
No, mlete basi.
Rudi, rudi.
Mlete.
Confess hiyo issue tujue.
Huyu dada anasema tumboni ana vitu. Ni kweli uliweka, na kama uliweka uliweka
Mzee Bashiru. Huyu dada kuna vitu tumboni umeweka wewe?
Kuna mashuka nimemweka yako.
Mama, sasa kama kaweka mashuka sisi tutapewa vitanda vya gesi. Mama twende.
Sasa mbona mnaondoka?
Baadaye mnisaidie.
Ah, sasa kuna mashuka dake nini? Mwambie atoe ufue. Toa fua. Kama kuna mashuka kutoka kuna mito humo, kuna magodoro humo. Inawezekana kuna mtu kalala.
Nakwambia, wewe una kwa nini unaroga watu? Uchawi unakusaidia nini wewe?
Kwanza kabisa, nani anaruhusu nyumba hii ianze kupiga Bongo Flava? Hii nyumba ni nyumba ya mtumishi. Mnakuja mnapiga kweli manyimbo ya Bongo Flava humu. Yaani tunarudi mnasikia manyimbo mmeshageuza utaratibu wa nyumba hii. Yaani isipokuwepo dakika moja mnabadilisha utaratibu.
Sio mimi, ni mjomba.
Mjomba mgeni amefika jana aanze kupiga hizo nyimbo.
Ndio yeye anapiga Bongo Flava. Sasa mimi toka lini nikanisikia nikapiga Bongo Flava?
Hebu sikiza kwanza. Mjomba amefika jana, si ndio?
Ndio.
Sasa mjomba anawezaje kufika na kwanza kuweka Bongo Flava kwenye TV?
Ndio nyimbo zake anapenda. Mimi umenisikia hata siku moja toka tumekaa.
Hapana. Huyu mjomba mimi namjua, huyu ni dada yake mama yangu.
Ndio hichi kitu ambacho nakwambia, yani kuna vitu mnavitengeneza just tu tugombane na ndugu. Huyu ni kaka yake wa mamangu kabisa, hawezi. Yani na huyu mimi, hawa ndio waliotulea sisi kwa imani.
Sasa mimi nitamsingizia.
Huyu ametulea sisi kwa imani. Kijijini ukiuliza mjomba Julio ni nani, wote wanamjua mjomba Julio. Ni mtu amenyoka kwenye maadili ya kikanisani, huwezi kuambiwa. Huyu alikuwa haruhusu sio tu Bongo Flava kupigwa, alikuwa haruhusu kijijini pale. Hata akipita vilabuni wapige disco. Aligombana na mtu wakapelekwa hadi polisi kwa sababu alikuwa anapiga nyimbo za Pepe Kalle. Leo hajaruhusu kuja kuweka.
Basi ndio yeye anayepiga, mimi siwezi kukudanganya.
Alafu jana usiku nasikia sauti ya sijui nani dada nani sijui rafiki yako gani amekuja usiku hapa mdada. Nasikia sauti za mdada hapa.
Rafiki yangu?
Kuna sauti ya mwanamke mimi nimeisikia jana usiku.
Ah, itakuwa ni ule dada aliyekuja naye. Kuna mdada alikuja naye.
Alikuja naye nani?
Mjomba alikuja na huyo dada, kibinti hivi.
Mjomba. Mjomba amekuja na mwanamke huyu?
Alikuja naye.
Hebu niitie kwanza. Vitu vingine tuchache tunachange.
Uncle.
Nenda mfuate. Gonge hapo kwenye kochi.
Unamtetea tu bure.
Mjomba, haiwezekani, mjomba sio mtu wa hivyo. We.
Mjomba.
Mimi sijawahi kujua.
Njoo mjomba.
Naam.
Karibu uncle.
Mjomba.
Ndio. Habari yangu.
Ah, salama tu kijana.
Una majivu sijui.
Ah, mjomba ndani huko bwana. Nilikuwa nafutafuta feni. Hapa sasa nataka nitoke. Eti kuna sehemu panaitwa Kitambaa Cheupe. Kitambaa Cheupe unapajua?
Hamna mtu anapajua mjomba.
Nasikia kuna vitu huko.
Mjomba.
Naam.
Samahani, mimi nimekuita nikwambie mambo machache.
Ndio.
Umefika jana hapa nyumbani.
Ni kweli.
Kuna vitu ambavyo kiutaratibu wa kawaida pengine ulikuwa hujui.
Ndio.
Nataka nitumie nafasi hii kukujulisha. Kwanza sana, karibu sana.
Asante sana mjomba.
Karibu sana.
Asante sana na salamu kutoka kwa mama yako.
Hamna shida. Mambo machache ambayo nitaka nikujulishe ni kwamba kwanza kabisa hii nyumba ina utaratibu ambao sisi kama familia tumejiwekea.
Kwanza mjomba, bila hata kuniambia, hakuna nyumba inaokosa utaratibu.
Safi kabisa.
Kila nyumba ina utaratibu, sehemu za ibada kuna utaratibu, serikalini kuna utaratibu, maofisini kuna utaratibu, na mpaka kwenye vyoo vya site kuna utaratibu. Wameandika sasa haja ndogo shilingi 50, haja kubwa buku.
Okay, nakuelewa mjomba. Sasa najaribu kukupa utaratibu ambao sisi tuko nao hapa ndani ili tuone kama usije siku nyingine
Ndio. Mjomba, kwa mjomba tena.
ungeweka hii miguu chini kwa sababu ndio tunatumia kwa ajili ya mambo ya chakula na nini.
Lakini sasa hivi hamna chakula.
Ndio tunatumia kwa ajili ya chakula.
Haya mjomba. Cha mtu mavi.
Sawa sawa. Nilikuwa nasema mjomba, jambo la kwanza sisi hapa ndani ni watumishi.
Ndio. Na tena umefanya jambo la maana kwa sababu kwanza umetutoa kimasomaso kuanzia babu yetu chifu yule alitoka wa Upangwa, wa Bukoba, mzee Bajoka, hakuna hata mmoja aliokoka.
Hii nyumba ni ya yeah.
Wewe umeonyesha nia.
Ndio maana nasema hivi. Kwa hiyo hapa ndani sisi mamiziki yanapigwa.
Yeah.
Kwa mfano jana jioni hapa imekuwa kama tuko sasa tuko kwenye mabaa huko. Napiga mamiziki sijui si kwa kweli kitu hatujapenda. Manyimbo ulikuwa napiga hapa sijui akina Mbosso sijui namtambulisha sijui nini. Kwa kweli sisi ndio hiyo.
Zile ndo zenyewe ile. Na kuna moja sijapiga inaitwa Iokote hiyo. Iokote sijapiga ile.
Anyway, mimi nafikiri tu kabla sikuambia utaratibu wetu, leo tuanze kujua wewe.
Flash yake ipo ndani.
Utuambie vitu ambavyo unafikiri wewe vinakupa amani, vinakupa furaha, ili si tujue kama tunaweza kuhusika kwenye hivyo au hatuwezi kuhusika.
Kuvimudu.
Yeah.
Yeah. Kwani mbona vitu vidogo tu? Kwanza bwana mjomba, tena bora umeniambia na bora umeniuliza mbele ya mkeo.
Sawa sawa.
Mimi kwanza bwana starehe. Hey. Mimi starehe mibia, twanga pepeta, chipolopolo, kitambaa cheupe, kuiangalia angalia midude. Mjomba mimi ndio shughuli zangu. Sigara, paki mbili tatu zinalala kawaida tu.
Naomba uyashuhudie wewe mwenyewe maana uko
Mimi ni mistarehe mjomba. Tena hata jana ulimwona yule mwanamke nilimleta? Umeona yule dada? Alafu anasema anakujua unaendaga pale saluni.
Mwadisie nani mjomba wako.
Alafu unadhani kanipendea nini?
Samahani sana mjomba, samahani mimi nikuulize kwanza.
Tai tu. Naam.
Twende taratibu. Unasemaje? Yani unajaribu kusema labda humu ndani unataka ziwemo bia humu?
Ha? Mjomba, nyumba nzuri. Lazima awepo mmoja kidogo anafyonza.
Humu ndani ya nyumba hii.
Mjomba, tena baridi.
Haya, unasema sijui mambo ya wanawake pia humu ndani.
Mjomba, mbona jana nimekuja na mdada hapo? Nimekuja na mdada hapo kapenda tu tai yangu. Mzee naona mtanashati, nikamwambia sawa.
Okay, basi mimi nafikiri mjomba tufanye hivi.
Tukutane. Ndio.
Tuongee vitu vya kama watu wazima.
Ndio.
Sisi ni watumishi.
Ndio.
Hivyo vitu humu ndani hatuviruhusu. Na kwa sababu ya heshima ambayo sisi tunaheshimiana na wewe, bora tukwambie tu kwamba ni marufuku hivyo vitu vyote kuhusika kwenye nyumba. Humu ndani hamna starehe, Kama starehe ni miziki ya Injili kwamba tutapiga.
Sasa dunia gani kama tuko Yerusalemu mjomba? Yesu alipoona mji wa Yerusalemu aliulilia.
Basi sawa.
Mimi nikiona starehe nazililia.
Sawa basi haturuhusu hiyo.
Kwa nini waruhusu na mimi ni mjomba wako?
Hii ni kwenye nyumba yetu sisi tunasema hivyo vitu si haturuhusu hapa ndani. Hatutaki mambo ya
Utakuwa unamzeesha huyu bado msichana mdogo tu.
Sawa, basi hivyo si haturuhusu. Basi kama imeshindikana hivyo basi wewe bora uondoke.
Sawa?
Hapana, siondoke. Yaani tu masharti.
Kama yeye anaona hiyo inashindikana, ni simple tu. Yeye aondoke.
Sawa.
Sawa.
Ila mjomba, siwezi kuacha wanawake, siwezi kuacha pombe, siwezi kuacha starehe. Ndugu wapo kibao.
Sawa.
Kanichukulia begi langu.
Ah, wewe kachukue mwenyewe.
Kisha mimi nakaa hapa leo juu juu kama stand ya Scania bwana. Eti mimi niache mistarehe.
Sasa umemfukuza.
Yaani hivi hapa begi langu.
Ah, basi
Hivi hapa. Kuondoka tu. Kama ulijua labda unatisha hao wengine. Sasa na kwa taarifa yako naona hii kuna maeneo nalipiga hili wananiita Chuck Norris. Kan kan kan. Vipi wewe? Mimi niache starehe nimwachie nani?
Basi mjomba, nisikize, wewe ni kaka yake wa mama yangu kabisa.
Lakini mjomba umeshakuwa mtu mzima sasa hivi.
Ndio.
Naomba hivi. Kwa nini usiamue tu kuacha hivyo vitu ili ukae ndani?
Siachi.
Umeshakuwa mtu mzima hivyo vitu sio vya kufanya.
Sawa.
Wewe ni kaka kabisa wa mama yangu.
Sawa, naangalia vitu vyangu tu, chaja, naomba chaja yangu, nitolee chaja yangu. Sehemu za kukaa zipo kibao.
Lakini kwa nini mjomba nisikize kitu? Ene hivyo vitu fanya wewe ni unapenda. Basi mimi nikushauri kama mjomba, kwa sababu hii nyumba sasa tunakwambia utaratibu hapa. Basi punguza.
Sipunguzi hata kimoja. Hata
Haya mambo ya wanawake kwa nini usiache?
Siachi. Hilo tena ndo siachi kabisa. Bora hata sigara naweza nikavuta pakti mbili kwa siku. Wanawake siachi, pombe siachi, kujirusha siachi. Tena hebu mpigie mamako nimwambie kabisa natoka kwa Ima naenda Kisarawe kwa Valentino.
Sawa.
Yule sasa ndo mwenzangu yule sasa. Mwambie kabisa kama umenifukuza.
Sasa watoto wanakuwa wanajifunza nini kama wewe mtu mzima unafanya hivi?
Wanajifunza kuna starehe, afu kuna mtoto wangu akitaka kuokoka namleta kwenu.
Halo. Mama, shikamoo. Unaendeleaje mama? Tulikuwa tunataka tukwambie kwamba mjomba ataondoka hapa saa hizi kuelekea Kisarawe.
Sio naondoka, wamenifukuza.
Ha.
Ah, hiyo kauli ni anaisema yeye, lakini wewe utamuuliza yeye mwenyewe kwa sababu nini kimesababisha. Huyu hapa.
Dada. Ah, mwanao bwana mkoloni bwana. Dada, naachaje pombe? Mwanao hataki pombe. Hataki nivute sigara, hataki bongo flavor, hata zilipendo hataki. Yaani redio kazima.
Tumekwambia upunguze.
Siwezi dada, narudia na wewe kwako, siwezi kutoa hata kimoja. Sipunguzi.
Ah, basi sawa.
Yaani hayo mambo ndio yanakufanya usijenge. Wewe unahangaika hangaika hivi kwa sababu ya starehe.
Mimi sitojenga, atajenga fundi, mimi nitatoa hela.
Sawa basi.
Na mimi siwezi kwenda site kwa mguu. Fundi ataonekana nani? Natakiwa ninunue gari ndio nianze kwenda site.
Kwa hiyo mjomba, mimi nijaribu kukwambia tu kwamba sawa, sisi tungetamani sana kuishi nawe, ila kwa tabia hizi tumeshindwa sisi.
Naam. Hata mimi nilitamani kukaa na nyinyi. Sema hapa tumeshindwana. Hapa ni mkataba pande zote mbili umevunjwa.
Sawa.
Mimi nimewashindwa na nyinyi mmenishindwa.
Sawa, lakini sisi ndio tumeanza kukushindwa wewe.
Na mimi pia nimewashindwa nyinyi.
Ah, sisi ndio tumeanza kukushindwa kwa sababu wewe ulikuwa unataka kuleta mstari ambazo sisi hatuziruhusu.
Kwa ile Sawa.
Kwa hiyo sisi tumekushindwa wewe.
Kila la heri. Kwanza mjivunie mjomba ambaye anaondoka ombi hata nauli. Siombi nauli, na mimi mtu anajisikia kunipigia nipigie, ukijisikia kutonipigia usinipigie. Tumevunja mkataba pande zote mbili.
Mimi ningekushauri mambo ya wanawake upunguze.
Mjomba, narudia tena. Hebu niapishe kama unaweza kuniapisha. Siachi hata kimoja. Hata hiki. Vyote damuni.
Lakini bebe wewe si umeokoka, sio kumfukuza, ingebidi umfanyie maombi.
Unafanya maombi mtu chronic namna hii? Unafanya maombi kwenye mazingira gani? Kwa sababu mtu ambaye
Nimesikia kuna neno maombi. Mtakuwa mnampigia mbuzi gitaa. Hatocheza. Yaani unaweza ukanipigia maombi na kula bia. Ukinipigia maombi nawasha mziki.
Haya mjomba, safari njema.
Haya, mbaki salama eh. Na nyumba yenu kama mko Vatican City. Sasa inabidi mkae na Papa John Paulo.
Mjomba, tumeshindwa.
Na mimi sio mmenishindwa, tumeshindwana. Mkataba pande zote mbili.
Ah, tumeshindwana.
Kaini na Papa Francis.
Sawa.
Benedict.
Sikiza nikwambie kitu. Hatuwezi kuvumilia. Huyu haombewi, unamwombea aje huyu? Unaombaje unavyotamka unaombaje?
Mdogo mdogo mtu anabadilika.
Vitu vyote afadhali mtu asema ana udhaifu kwenye jambo moja, lingine yuko sawa sawa. Yote yeye ana madisaster. Pombe, wanawake, bongo flavor, si acha hadi ukiona mtu anapekenywa jicho hivi na uchawi ni mchawi. Nakwambia tena.
Ha, anaweza kama mchawi.
Lazima, kwa sababu ukiona mtu anapekenywa hivi jicho anavyo hapa, hii maana yake ni wewe unaenda kwenye mpira wa timu hizi za timu kubwa sio Yanga na Simba, unaona golikipa anaenda goli anafanya hivi.
Hapo kwenye timu tuache baby.
Unafunga hapo.
Kwenye timu hapo tuache.
Asante sana. Niwekeni kwaya ya Kijito.